Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya klabu ya Simba kupoteza mchezo dhidi ya Raja Casablanca na kufungwa bao 3-1, hatimaye imeweza kuonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji Fei Toto ambaye kwa sasa inatajwa klabu ya Yanga inaweza ikamuuza muda wowote kuanzia sasa. Sasa kocha Robertinho ameweza kufunguka mazito na kudai kwamba katika kikosi chake kumeweza kupelea baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na kasi, lakini pia ambao wamekuwa wako faster na kufanya maamuzi magumu pindi wanapopata mpira na wanapokuwa katika eneo la hatari au eneo la umaliziaji. Na akadai kwamba miongoni mwa wachezaji hao ameweza kuona kiwango cha Fei Toto kinaifaa klabu ya Simba, na huenda kama uongozi wa klabu ya Simba utaweza kupendezwa na ombi lake, basi ni vyema wakaweza kumnunua mchezaji huyo na kuweza kumtumia katika michezo yake inayofuata kuanzia msimu unaokuja, ambapo tunafahamu Fei Toto naye pia ameweza kufunguka na kudai kwamba hayuko tayari kuweza kurudi kuitumikia klabu ya Yanga kwa kile ambacho anasema kwamba maslahi yalikuwa ni madogo, lakini pia jambo jingine ambalo linamfanya yeye asiweze kurejea katika kikosi hicho kudai kwamba halikuwa hana furaha na wala hahitaji tena kuitumikia klabu hiyo na anatafuta timu nyingine ya kwenda kutafuta changamoto. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekisema kocha Robertinho, lakini pia mchezaji Fei Toto ambaye pia amekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni mara baada ya kuonekana kuitwa katika kikosi cha taifa ingali alikuwa hayupo katika timu yake ya Yanga? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele na utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline.